Hivyo. Nimekuja kuomba kazi mimi tafadhali.
Oh. Umefika kiwango gani kwa masomo?
Masomo.
Unasoma mpaka wapi?
Na masomo mimi ni university material but nafanya hii kazi ya kukimbiza gari. Kumbe kwa Kiingereza huwa wanasemaje?
Kimbiza gari?
Eh,
Oh. Handball sasa.
Sana boy. Sasa nimesomea hiyo kazi lakini haijanifikisha mahali. Sasa nilikuwa nataka, unajua nilienda nikachukua nyumba ya shilingi 10,000 kwa mwezi. Na hiyo nyumba iko na viti mbili ndani na iko na TV. Sasa nimekosa hizo kazi. Sasa nimebeba nguo zangu zote nikatoka. Naona nikifika hapa kwako nitapata kazi, lakini sijabeba makaratasi za shule.
Unajua tu lazima upate interview, alafu na ufike hiyo makaratasi uqualify mpaka wapi?
Mama, hata kama uko na hiyo interview letter, leta tu saini nikufanyie hiyo interview hapa sasa.
Bana, lazima nione umefika kiwango gani kwa masomo.
Na mama, si nimekwambia nimesoma nimefika hiyo university material.
Hiyo ya kuonyesha cheti ya kuonyesha masomo yako iko. Umesoma mpaka wapi?
Mimi
Wengi wanakuja tu wanasema ya mdomo, wakipewa interview wanaanguka.
Mimi kiukweli sasa mama, mimi nimekuja kuomba kazi na uko naanza kuniambia maneno. Si nimekwambia mimi nilifanya kazi ya kuendesha gari.
Unajua tu hiyo ndio sheria kanuni ya kila kitu. Lazima tuone cheti, umesoma mpaka wapi, utakuwa kufanya kazi gani?
Sasa ona, ukikubali majukumu yangu nitakuelezea yote. Mimi nimekuja, yani hizi manguo zenye unaona hapa, nimekuja mtu mwenye naenda kufanyia kazi lazima niishi kwake na nikule kwake. Sasa mimi nilisoma nikafika, nilifika form
Utakubali kufagia compound, kufanya usafi?
compound. Mama, hata mjengo tunachapa.
Sasa una.